Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa ni kwamba mafuriko na vimbunga vilitawanya watoto 761,000 Caribbea kwa mwaka 2014 hadi 18, lasema shirika la UNICEF. Sasa Brazil ya wakubali rasmi wa Venezuela kama wakimbizi. Na leo katika kujifunza Kiswahili tutakuwa BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania, kwa mchambuzi Onni Sigalla. Ungana nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Jina langu ni Flora Nducha. Leo ni Ijumaa ya Disemba 6 mwaka 2019. Karibu tuwe sote. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu na mambo ya watoto. Idadi ya watoto waliotawanywa na mafuriko na vimbunga katika visiwa vya Caribbea imeongezeka mara sita zaidi katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Amina Hassan anatueleza zaidi.
Katika visiwa vya Bahama, moja ya maeneo ambayo yalikumbwa na kimbunga Dorian, athari zake ziko bayana, na miongoni mwa walioathirika zaidi walikuwa ni watoto kama John mwenye umri wa miaka 8. Nyumba yao ilisambaratishwa kabisa na kimbunga hicho eneo la Abaco.
Some of our family is dead.
Baadhi ya ndugu wa familia yetu wamekufa na marafiki zangu wamehamia kwingine.
All my friends gone somewhere else. I did not have a toy.
Sikuwa na vitu vya kuchezea, sichezi tena na wanasesere.
Like that. I don't play toys no more.
Huyo ni mfano tu wa maelfu ya watoto walioathirika na kutawanywa kwa mujibu wa ripoti ya UNICEF iitwayo Watoto Waliotawanywa Caribbea, jinsi gani vimbunga vitokanavyo na mabadiliko ya tabia nchi vinavyotawanya watoto, ambayo imebaini kwamba watoto takriban 761,000 walikuwa wakimbizi wa ndani kwa sababu ya vimbunga vilivyokumba visiwa vya Caribbea kati ya mwaka 2014 hadi 2018. Na hilo ni ongezeko la karibu watoto 600,000 ikilinganishwa na watoto 175,000 waliotawanywa kati ya mwaka 2009 hadi 2013. Mkurugenzi mkuu wa UNICEF Henrietta Fore amesema ripoti hii ni kumbusho kwamba mgogoro wa mabadiliko ya tabia nchi ni mgogoro wa haki za mtoto. Watoto kutoka katika mataifa yaliyoathirika na vimbunga na mafuriko kote ulimwenguni ni miongoni mwa walio hatarini zaidi kwa maisha yao na haki zao kukiukwa. Tayari wanahisi athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo serikali na jamii za kimataifa zinapaswa kuchukua hatua sasa ili kupunguza athari hizo kuwa mbaya zaidi. Wengi wa watoto hao mpaka sasa wameishia kwenye makazi ya muda na kutojua hatma ya mustakabali wao. Britney mwenye umri wa miaka 13 alinusurika kifo wakati wa kimbunga Dorian visiwani Bahama.
We were scared, to be honest.
Tuliogopa sana kusema ukweli. Tulidhani tungekufa na tuliporejea tulipokuwa tunaishi, tuliona maiti zimetapakaa kila mahali. Tuliogopa sana.
Ripoti inasema sababu kubwa ya watoto wengi kutawanywa ni ongezeko la mfululizo wa vimbunga kati ya mwaka 2016 na 18, na watoto zaidi ya 400,000 walitawanywa katika visiwa vya Caribbea mwaka 2017 pekee. Pia ripoti inaonya kwamba bila hatua madhubuti za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ongezeko la vimbunga litasababisha idadi kubwa zaidi ya watoto kutawanywa katika muongo ujao. Na inatoa wito kwa serikali kuchukua hatua kuzisaidia jamii kujiandaa, kuwa na mnepo na kulinda watoto dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kujumuisha watoto katika mikakati na mipango ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi, kuwalinda kutokana na athari, kuwapa ulinzi watoto waliotawanywa na fursa ya huduma muhimu kama elimu na afya, kuzisaidia familia zilizotawanywa kuishi pamoja na kuhakikisha kwamba watoto waliotawanywa wana haki za kisheria endapo watakimbilia nchi nyingine.
Na sasa tuangalie mambo ya wakimbizi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limekaribisha uamuzi wa Brazil wa kutambua maelfu ya wasaka hifadhi kutoka Venezuela kama ni wakimbizi, hali inayoashiria kuwa wanaweza kukabiliwa na maombi yao ya ukimbizi nchini humo. Assumpta Massoi na maelezo kamili.
Kudorora kwa uchumi na hali ngumu ya maisha nchini Venezuela vimesababisha Wavenezuela milioni 4 wakimbie nchi yao tangu mwaka 2014, na hali imezidi kuwa ngumu na wamesaka hifadhi maeneo mbalimbali ikiwemo Brazil. Na baada ya muda mrefu wa kusubiri kukubaliwa maombi yao ya ukimbizi Brazil, hatimaye kamati ya kitaifa ya masuala ya wakimbizi nchini Brazil, CONARE, imetangaza uamuzi wa kuridhia ombi hilo, ikimaanisha ya kwamba maombi ya Wavenezuela wanaosaka hifadhi Brazil yanapatiwa mchakato wa haraka bila kuhitaji kuhojiwa, ikimaanisha kwamba wamekidhi vigezo. Ni kwa mantiki hiyo basi, hii leo huko Geneva, Uswisi, msemaji wa UNHCR Babar Baloch amesema ya kwamba
This move constitutes a milestone in refugee protection in the region and follows a decision in June this year by Brazil's National Committee for Refugees to recognize that the situation in Venezuela amounted to serious and generalized human rights violations as described under the 1984 Cartagena Declaration on Refugees.
Hatua hii ni ya kihistoria katika ulinzi wa wakimbizi katika ukanda huo na inafuatia uamuzi wa mwezi Juni mwaka huu wa Conare wa kutambua kuwa hali ya Venezuela inatisha na ni ukiukwaji wa haki za binadamu kwa mujibu wa azimio la Cartagena la mwaka wa 1984 kuhusu wakimbizi.
Kwa mujibu wa kipengele kipya, wasaka hifadhi wa Venezuela wanapaswa wawe wanaishi Brazil na wasiwe na kibali kingine chochote cha kuishi nchi nyingine na wawe na umri wa zaidi ya miaka 18 pamoja na nyaraka kuthibitisha kwamba ni raia wa Venezuela na asiwe na rekodi yoyote ya uhalifu nchini Brazil. Hadi sasa wakimbizi 21,000 wa Venezuela walioko Brazil wamenufaika punde tu baada ya uamuzi huo kutangazwa, ambapo Bwana Baloch anasema.
The Brazilian authorities estimate that some 224,000 Venezuelans are currently living in the country.
Mamlaka za Brazil zinakadiria kuwa takriban wana Venezuela 224,000 hivi sasa wanaishi nchini humo na kwamba kila siku takriban wana Venezuela 500 wanavuka mpaka kuingia Brazil na wengi wao wanapitia jimbo la kaskazini la Roraima.
Continue to cross into Brazil every day, mostly into the northern and the isolated state of Roraima.
Ameongeza kuwa serikali ya Brazil kwa upande wake inaendelea kuongoza hatua za kibinadamu za kusaidia wakimbizi wa Venezuela walio hatarini zaidi, huku ikisongesha harakati bunifu za kuwasaidia kiuchumi na kijamii.
Na punde leo ni Ijumaa, kama kawaida ni kujifunza Kiswahili. Tutakuwa na neno la wiki kutoka kwa mtaalamu Onni Sigalla wa BAKITA Tanzania. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Na kumbuka unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika, na unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa zingine, ukajifunza Kiswahili na pia ukasikiliza makala. Mimi ni Flora Nducha, tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP limeanzisha operesheni nchini Haiti ya kufikisha msaada wa dharura wa chakula kwa watu 700,000 kwa kipindi cha miezi 8 ijayo. Brenda Mbaitsa amefuatilia taarifa hiyo, haya hapa maelezo yake.
WFP inasema kuwa bila ya msaada nchini Haiti, hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi na kwamba ili kuweza kufikia watu walio na mahitaji zaidi ya chakula, WFP imetoa ombi la dharura la dola milioni 62. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo mjini Geneva, Uswisi, Bettina Lusha ambaye ni msemaji wa WFP ameeleza kuwa ili kufika sehemu zilizo ngumu kufikika au hatari kwa njia ya barabara, WFP imeanzisha huduma za ndege na kukodisha ndege inayoweza kubeba abiria 22 na tani 4 za mizigo. Ndege hiyo imekuwa ikitumika kusafirishia wafanyikazi wa kutoa misaada kutoka mashirika 24 kote nchini. Ameongeza kuwa kwa sasa familia nchini Haiti zinapitia kipindi kigumu, ikiwemo kuongezeka kwa bei za bidhaa, kushuka kwa thamani ya fedha na kupungua kwa mazao ya kilimo, mambo ambayo Bi Lusha amesema yamemwathiri mmoja kati ya raia watatu wa Haiti au jumla ya watu milioni 3.7. Kati ya hayo, watu milioni 1 wanakumbwa na njaa kwa mujibu wa ripoti inayohusu usalama wa chakula iliyotolewa mwezi Oktoba mwaka huu. Hali kadhalika, migogoro nayo inazuia usafirishaji wa misaada ya kibinadamu kwenye barabara kuu za kati ya mji mkuu Port-au-Prince na eneo la Artibonite kusini mwa Haiti. Kwa ujumla, msemaji huyo wa WFP amesema katika kipindi cha wiki 3 zilizopita, karibu watu 22,000 wamepokea chakula cha dharura eneo la kaskazini mashariki ambalo linatajwa na serikali kuwa linakumbwa na ukosefu mkubwa zaidi wa chakula nchini humo.
Na umewadia sasa wakati wa kujifunza Kiswahili katika neno la wiki, na mpisha mchambuzi wetu Onni Sigalla ambaye ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili nchini Tanzania BAKITA. Leo anafafanua maana ya neno kwina.
Kuna maneno mengi sana ambayo hatuna matumizi nayo, hatuyatumii kwa sababu tumejikita hasa hasa katika upande mmoja tu wa matumizi ya misamiati yetu. Sasa kuna ile hali ya viongozi kung'ang'ania madaraka, ile hali ya matamanio ya kupita kiasi ambayo anakuwa nayo mtu, inaweza kuwa katika uongozi au katika jambo jingine lolote. Ile tunasema ni kwina na sio kung'ang'ania madaraka au kuyapenda madaraka. Tunasema viongozi wetu wengi wana kwina ya madaraka.
Shukrani sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Na hadi hapo basi natamatisha habari za UN kwa juma hili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork nchini Marekani. Na shukrani kwa kutufuatilia kupitia televisheni mbalimbali wa shirika, na kukumbusha pia tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utaweza kupata taarifa zingine na kujifunza Kiswahili. Na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari hizi na mpiga picha Arnold Kayanda, naitwa Flora Nducha, anasema asante sana kwa kuwa nami kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork. Kwa heri.